Wakati tatizo la acid reflux ambalo linakuja na dalili nyingi ikiwemo habari za kiungulia ikiwa inasumbua watu wengi. Na baadhi wanatamani uweze kufahamu dawa ambayo inaweza kusaidia angalau wakiwa hata mazingira ya nyumbani, angalau waweze kuwa na wene ama waweze kukaa vizuri kabisa mazingira ya nyumbani. Leo niko hapa kufahamisha dawa moja ambayo unaweza ukaitumia nyumbani na ikakusaidia kutibu acid reflux ama kiungulia kama dalili ya acid reflux. Kwa hiyo kama unataka kufahamu dawa hii ambayo tazungumzia ni aina gani ya dawa, inatumikaje na dozi yake na uitumie wakati gani, na je kuna changamoto yoyote, nani atumie, yupi asiweze kutumia, basi twende sambamba katika video hii. Uko nami Emmanuel Mpaliye na Kitaaluma Nutrition Specialist. Bila kupoteza muda, tuangazie dawa yetu hii ambayo unaweza kutumia mazingira ya nyumbani, wewe hapo ambao unanisikiliza, kama una changamoto ya kiungulia na kama una changamoto ya acid reflux. Acid reflux ni tatizo ambalo linakuja na dalili ikiwemo kiungulia, ambapo kiungulia tunasema kwamba ni ile hali ya kuhisi kuungua, na unahisi ile hali ya kuungua kwa sababu ya ile asidi iliyopo ndani ya tumbo lako ambayo inapanda kuja kwenye koo lako, na inapanda kwa sababu ile misuli haifungi vizuri, haikazi vizuri, kwa hiyo haiwezi tena kuzuia ile asidi isiweze kupanda. Sasa katika mazingira hayo, utafanyaje mazingira ya nyumbani ukishakuwa na changamoto hii? Kuna kitu kimoja ambacho unaweza kutumia mazingira ya nyumbani ambacho tunaita kwamba ni baking soda. Kitaalamu tunaita kwamba ni sodium bicarbonate. Baking soda nadhani walio wengi wanaifahamu. Ni moja ya dawa ama kitu ambacho unaweza kutumia angalau kuweza kusaidia kujinasua na tatizo la acid reflux kwa mazingira ya nyumbani. Japokuwa hii baking soda sio kwamba inatoa suluhisho la kudumu, hapana, ni temporary, ni kwa muda tu fulani na baadaye yamkini inaweza ikarudi. Kwa hiyo wakati unatumia baking soda, ni ushauri kwamba ikabidi uendelee kutumia tiba sahihi ambayo huwa na shauri matumizi ya vyakula ndio ambavyo vinaweza kutibu acid reflux kwa 100%. Tofauti na hizi ambazo unakuta mtu anahangaika, bana, naomba nitumie dawa ya acid reflux. Wewe, dawa ya acid reflux iko jikoni, ni chakula ndio kinatoa suluhisho la kudumu kwa 100%. Lakini baking soda kama ingetokea unashambulia kiungulia, inafanya kazi vizuri ya kuweza kusaidia kuondoa ile hali ya kiungulia. Baking soda hii inafanyaje? Baking soda kwa kuwa yeye ni sodium bicarbonate, ni kwa maana kwamba ni alkaline. Huwa ukinapokuwa umetumia kimiminika, yani maji ya baking soda ambayo maana yake umechukua unga baking soda umechanganya na pamoja na maji, huwa inaenda kuneutralize ama kureact na ile acid kupunguza ukali wako, mwisho wa siku unakuwa huhisi ile hali ya kuungua, unakuwa uko vizuri. Kwa hiyo neutralize acid ndani ya tumbo lako. Sasa baking soda hii uitumieje? Baking soda namna ya kuitumia. Kwa wale watu ambao umri ni kuanzia miaka 12 kwenda juu, ni kwamba huwa tunashauri kwamba unaweza ukatumia nusu kijiko cha kile kijiko cha kulia cha kuchukulia sukari au cha chai, kile kijiko kidogo kile, nusu yake, halafu unakiweka kwenye maji ambayo kiwango chake ni milizi 250, ambayo kwa haraka haraka wewe ambao hujui hesabu vizuri, hiyo ni sawasawa na robo lita. Unachukua ile ya hafu una dissolve, au unaweza kutumia robo pia, yani kuanzia robo mpaka nusu ndio ambayo unaweza kutumia kuweka kwenye kwenye maji ambayo yana kiwango ama kiwango chake ni mililita 250 ama tunasema ni robo lita. Ukishadumkiza ule unga baking soda ni unachanganya, hakikisha vile vipatiko vyote vimeyeyuka kwenye yale maji, halafu ndo unakunywa yale maji. Hapa jitahidi kwamba kuna mtu anaweza kauliza kwamba sasa kwa siku nzima nitumie dozi kiasi gani? Actually hakuna specific dozi kwa siku nzima, lakini huwa tunashauri kwamba isizidi angalau isizidi vijiko vile vya chai vile vidogo vile vitatu kwa siku. Hivyo ndo ambavyo unaweza ukatumia. Dozi yake almost ni nusu kijiko cha chai, ndio unachotia, unaweka kwenye maji ambayo ni mililita 250, na jitahidi kwa siku usizidishe vijiko vitatu vile vya chai. Hicho ni kitu ambacho ukifahamu. Sasa je, utumie wakati gani?
Mara nyingi huwa tunashauri kwamba utumie ile baking soda ama yale maji ambayo yamechanganywa na baking soda baada ya lisali moja mpaka mawili ukiwa umemaliza kula, au pia jitahidi kwamba inaweza kata masaa mawili kabla ya kwenda kwa kama ni usiku sasa, kabla hujaenda kulala ndio unaweza kutumia kimiminika hicho ambayo cha baking soda, maji ambayo yamechanganywa na baking soda kuweza kusaidia wewe. Hilo ilikuwa ni kwenye swala la muda. Ni nani ambaye anaruhusiwa kutumia baking soda kama sehemu ya kujinasua na tatizo la acid reflux ama kiungulia? Ni wote wagonjwa wa acid reflux ambao tu hawana shida ya pressure wala magonjwa ya moyo. Wewe ambaye una shida ya pressure na magonjwa ya moyo, nisikilize kwa umakini. Baking soda imeundwa na sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate hii ukiangalia ni kwamba ni chumvi. Mara nyingi wagonjwa watu tunakataza matumizi ya chumvi, vitu kama sodium chloride, kwa sababu ya uwepo wa sodium. Kwa hiyo unapotumia baking soda na ushakuwa na changamoto hiyo, kuna uwezekano unaweza kuongeza habari za sodium mwilini ambao mwisho wa siku inaweza kusababisha masuala ya water retention na kupelekea wewe kuweza kuvimba. Kwa hiyo ni vema kabla hujatumia, check with the doctor, wasiliana na daktari wako kuona kama inafaa ama haifai. Lakini kiufupi kwamba wewe ni kwa upande wangu naweza kushauri kwamba usiweze kutumia baking soda kama una shida ya pressure ama kama una shida ya magonjwa ya moyo. Baking soda inafaa watu ambao hawana hizo condition ambazo nimezitaja, wale wanaweza kutumia kama wana issue ya acid reflux. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, nadhani nimekufahamisha juu ya baking soda kama kitu ambacho kinaweza kusaidia mazingira ya nyumbani, wewe mgonjwa wa acid reflux na wewe mgonjwa ambaye unahangaika na kiungulia. Nikutakie wakati mwema. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye ni nutrition specialist. Kwa heri.